Maga kitu kimoja, sisi tumejaliwa ladha nzuri sana ya kimuziki ambayo hatuwezi kuiona. Basi tu wasanii wetu wanajichanganya kwenye kuchagua melody ambazo zinatuvutia. Basi tu wasanii wetu kuchagua melody ndio wanafanya aidha si tuone muziki wetu wa kawaida. Bro, ukisikiliza mduara unahisi ni mduara, Kuna ya Diamond, utanielewa mimi.
Jamani, kuna mama kuna, kuna mama kuna.
Muziki wowote unaweza kuwa mkubwa endapo ukipewa nafasi na wasanii wakubwa. Ukisikiliza wimbo wa Kuna wa Diamond hauhitaji maneno mengi, hajaufanyia promo, kaposti katulia zake kaenda Nigeria, lakini angalia wimbo ambao umevutia kila mmoja. Hakuna mtu atakwambia ule wimbo mbaya, hayupo, hakuna. Basi tu inawezekana wimbo siwe wa kimataifa sana, lakini unajaribu kuangalia wimbo ulivyo. Moja ya ngoma kali, moja ya ngoma kubwa mimi kushuhudia kuiona kwa Diamond. I don't know alikuwa na maana gani mshikaji, sijajua, sijui, lakini hii ni moja ya ngoma kubwa sana ambayo Diamond anatakiwa kuitengenezea either project. Siwezi kumshauri Diamond kimuziki, yuko mbali bro, lakini lazima nasema hivi, hii ni ngoma kubwa ambayo Diamond at least aitengenezee project my brother. Aidha hata challenge fulani ya kina mama wanakuna nazi. Tunajaribu kudumisha utamaduni wa Mtanzania, ukunaji wa nazi, kukuna nazi, namna watu wanavyofanya kazi uswahilini, mapenzi yalivyo and stuff. One of the best. Mimi nasema hivi, moja ya ngoma kubwa ambayo Diamond alituliza kichwa kaandika Duara. Hii hapa. Ngoma yenye mahadhi ya Kitanzania. Yaani sasa hivi hizi ndio nyimbo ambazo sisi lazima tukomae kuzipeleka.
Jamani, kampata sharubaro, jama kampeleka nyumbani.
Mimi nasema katika nyimbo ambazo zina tamaduni zetu, mduara, taarabu, singeli. Hizo ni saundi ambazo ni za asili ya Kitanzania. Leo hii tunazungumza mtu kama marehemu Bibi Kidude alikuwa anafanya taarabu na mduara, si ndio? Lakini muziki wake ulifika wapi? Watu wangapi walimsikiliza? Alifanya show kwenye mataifa makubwa, Ujerumani, Uingereza, Sweden, Denmark, wapi, mataifa mengi Ulaya, kupitia muziki aliyokuwa anaufanya wa mduara na taarabu. Alikuwa anaimba Kiingereza? Alikuwa anaimba lugha gani? Kwa sababu sound ilikuwa tofauti.
Usigope na mkwezi hata akakasirika, mzawe ya udalali huwezi kazi ya duka. Jua toka, jua toka.
Sound ni tofauti. Leo ukiangalia singeli, juzi nilikuwa hata kwenye show ya Ally Kiba, Dulla Makabila kaimba singeli mpaka wazungu wanaruka pale. Mpaka wazungu wanaruka. Basi sisi wasanii wetu wakubwa waupe nafasi muziki wenye asili yetu, sound yenye asili ya Kitanzania. Hii Kuna ni wimbo ambao una uwezo wa kufika popote. Popote. Sound yake, melody yake, namna Diamond alivyo deliver message, alivyotoa message, one of the best song. Yaani mimi kiukweli ukiniambia moja ya ngoma bora hii hapa.
Jamani, kampata sharubaro, jama kampeleka nyumbani. Mda kumpa mambo, kamvalia miwani.
Kuna watu wanajua kusoma soko linataka nini kwa wakati gani. Kwa mfano, Burna Boy amefanya remix na Shallipopi, ngoma yake ya Laho.
Ni pesta za ulao azamecha.
Burna Boy kaweka verse kwenye Laho na Shallipopi. Kwa nini Burna Boy kaweka verse pale? Kwa nini umlaumu Diamond kuweka verse kwenye My Darling akiwa na Shela na Chela? Kwa nini? Burna Boy anajua soko la dunia linataka nini. Burna Boy anajua muziki gani una trend sasa hivi duniani. The same kwa Diamond. Amejua kabisa hii ngoma. Of course, bro, My Darling hii Sweet Melody ni ngoma kubwa sana duniani sasa hivi. Ndio inafanywa challenge duniani currently. Vuta picha remix yake ya kwanza anaweka Diamond. Kuna wasanii wangapi wa Nigeria wakubwa? Kwa nini Burna Boy aende kwenye Four Camp ya DJ Dwante? Kwa nini Burna Boy aende kwenye Laho ya Shallipopi? Ni wasanii ambao wanasoma soko linataka nini kwa wakati gani, ngoma gani inatakiwa kukaa kwa wakati huu. Ndio kitu ambacho amewin Diamond kwenye hivyo vitu. Hii ni ngoma kali, Sweet Melody, My Darling ni ngoma kali, hakuna mtu atabishana na mimi. Vuta picha Diamond kwa kaa pale. Kama wewe Diamond kuweka verse kwenye ngoma ya My Darling, Unasema eti msanii mdogo kwa Diamond. Nauliza swali moja, kati ya Shallipopi na Burna Boy nani mkubwa? Jibu ni Burna Boy. Mbona Burna Boy kaweka verse kwenye remix ya Lahore?
Ni pesta za ulao azamecha.
Haya, J Dwent na Burna Boy nani mkubwa? Jibu ni Burna Boy. Kwa nini Burna Boy aweke verse kwenye wimbo wa Focam? Kwa nini Diamond akiweka verse kwenye wimbo wa My Darling Sweet Melody watu wanalalamika eti kaweka verse msanii mdogo? Why sisi tunapenda ku criticize vitu vyetu? Kwa nini? Why always us? Kwa nini kila siku sisi? Na ndio maana sisi ni ngumu sana kuendelea. Sisi ni ngumu sana kuendelea kwa sababu mashabiki always wana criticize, always they are criticize wasanii wao. Mashabiki wana criticize wasanii wao. Eti Diamond kuweka verse kwenye My Darling Sweet Melody ambao ndio wimbo unaofanya vizuri sasa hivi duniani, watu wanasema Diamond kaweka verse kwa msanii mdogo. Ila Burna Boy kuweka verse kwenye ngoma ya Lahore ya Shallipopi pamoja na kuweka verse kwenye wimbo wa Focamp wa Joy Dwent, watu hawaoni kwamba wale ni wasanii wadogo na Burna Boy mkubwa, ila wanamuona Diamond. Kwa nini sisi tusiseme hii ni ngoma bora sasa hivi inafanya vizuri duniani, Diamond kaweka verse, ni ngoma ambayo pia inaenda kumuongezea kitu trust Diamond kimataifa? Kwa nini akiweka Burna Boy kwenye Focamp tunaamini Burna Boy kawini? Kwa nini aweke Diamond tuamini Diamond kafeli kwa sababu msanii mdogo? Kwa nini Burna Boy akiweka verse kwenye ngoma kama Lahore ya Shallipopi tuamini Burna Boy ana roho nzuri, ila Diamond kuweka kwa msanii kama Shela kwenye wimbo wa My Darling tunaamini Diamond kafeli eti msanii mdogo? Sweet Melody au My Darling ndio wimbo ambao unafanya vizuri sasa hivi duniani kuliko hata Lahore ya Shallipopi, kuliko hata Focam ya Joy Dwent. Currently tunavyozungumza, My Darling au Sweet Melody ndio inafanya vizuri zaidi duniani. Utasemaje Diamond kafeli? Nakuuliza wewe ambao unasema Diamond msanii mwenyewe mdogo, utasemaje msanii huyu kafeli? Ni ngumu sana kulisoma soko la muziki kama wewe haujihusishi na muziki. Sometimes tuache watu ambao wanahusika na muziki wajue soko linataka nini. Wewe shabikia muziki tu, shabiki. Sometimes tuache wataalamu wa muziki wao ndio wajue muziki unahitaji nini kwa wakati gani. Wewe kama shabiki subiri kwanza uone ngoma imefeli au haijafeli ndio uongee. Sometimes sisi tunatanguliza kuongea kabla ya kuona msanii alikuwa anawaza nini, soko linataka nini, kwa nini Diamond aweke verse pale. Hilo ni tatizo letu wa Tanzania. Wajuaji, wajuaji. Kila kitu sisi tunajua, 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 na wakati hatujui vitu vingi. Big shout out sana my brother Diamond Platinumz. Of course, hili ni somo pia watu wengi wanatakiwa waeleweshwe soko linataka nini kwa wakati gani. Mimi nimependa sana ngoma hizi mbili. Nimependa sana ngoma ya Mduara hii ya Kuna.
Jamani, kuna mama kuna, kuna mama kuna.
Nimependa sana remix ambayo umeifanya na Shela ya My Darling au Sweet Melody. Mimi naamini kabisa kwenye mduara umetuwakilisha, umeupa heshima mduara, challenge ambayo unafanyiwa na ndo muziki ambao sisi tunataka tusupport wa Kitanzania. Lakini pia huku kwenye Melody au My Darling umesoma soko linataka nini. Big shout out sana my brother Diamond Platinumz. Hiyo mimi nilitaka nikupe maua tu kwenye huo.